Ishara ya kusurrender kwa Mungu, ishara ya kusurrender. I surrender. I surrender. I surrender. Rabi, tumesurrender kwako, mikono yetu tumeinua juu,
Ninasema asante kwa ajili ya uponyaji wa familia yangu. Ninasema asante kwa ajili ya uponyaji juu ya maisha yangu.
tunakupa sifa, heshima. Mikono yetu tumeinua juu, tunakupa sifa wewe,
Unastahili heshima.
tunakupa sifa wewe, tunakupa sifa katika jina la Yesu. Yes. Roho Mtakatifu anaweza kukufanya ukashindwa kuelewa. Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kuna namna unasikia kupiga yowe, unazuia, unakosea. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Merci Jesus. Merci Jesus. Msaidie huyo. Merci Jesus. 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 Kuna wingu naliona liko. Roho Mtakatifu anatembelea watu. Yupo kazini. Yupo kazini kiti kwa kiti. Yupo kazini. Endelea tu kuweka moyo wako na mikono yako juu. Na huku moyo wako unaongea. Moyo wako unaongea. Hakuna mahali waliwahi kuimba Mungu asishuke. Hakuna mahali waliwahi kumwabudu Mungu, Mungu asishuke. Hakuna. Yuko hapa. Ameshuka na nguvu yake. Ameshuka na uwepo wake. Acha kufunike. Acha kufunike. Acha kufunike. Acha kufunike. Acha kufunike. Acha kufunike. Acha kufunike kwa vazi lake. Akufunike kwa vazi lake. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa neema. Asante kwa kuwa upande wangu. Ninaamini ya kuwa nimesamehewa dhambi na wewe Bwana. Umenisamehe maovu yangu na kunirehemu. Umenitakasa na kunifanya kuwa chombo kilicho kipya. Umenifanya kuwa chombo kilicho kipya katika jina la Yesu. Amen. Asante kwa kuwatakasa. Asante kwa kuwaosha. Asante kwa kuwarehemu. Uliye mwamba na Mwokozi ni wewe. Utukufu na heshima zina wewe. Mamlaka ina wewe. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Mungu wetu na Baba yetu, tumeomba na kushukuru. Amen.
Nitakachokuelekeza utakiandika. Leo ni siku ya ibada, lakini ni siku ya kupata maji toka Israeli. Atukuzwe Mungu. Atukuzwe Mungu. Na kupatia maji yaliyotoka Israeli. Amen. Lakini kabla nikupatie maji, pigeni masali. Kabla nikupatie maji, naomba hiki nitakachokifundisha kiandike. Amen. Kwa maana kitakusaidia. Kitafanyaje? Kitakusaidia. Kitakusaidia. Na ninaomba nianze na hiki ambacho Roho Mungu amenipa cha kuanzia. Andika kichwa cha somo kinachosema acha dhambi, kwa maana dhambi inaua. Acha dhambi, kwa maana dhambi inaua. Acha dhambi, kwa maana dhambi inafanyaje? Inafanyaje? Acha dhambi, kwa maana dhambi inafanyaje? Inafanyaje? Tikisa mtu mwambie acha dhambi. Dhambi inaua. Dhambi ni kitu ambacho kwanza kinamnyima mtu ujasiri. Dhambi haimpi mtu ujasiri wa kufanya chochote, na pia anakuwa mtumwa wa kile anachofanya. Sema mtumwa. Rudia tena. Dhambi inaua macho, unakuwa kipofu. Dhambi inakunyima vitu vingi ambavyo Mungu angevifanya. Dhambi inakunyima vitu vingi vingi sana ambavyo Mungu angelivifanya kwa ajili yako. Dhambi, sema dhambi, inakupunguzia, inakuzuilia, inafanya vitu fulani visitimie kwako. Kwa hiyo dhambi ni kama kizuizi cha yale mema ambayo Mungu ameyakusudia kuyafanya. Dhambi haitakiwi. Haleluya. Dhambi haitakiwi. Ogopa dhambi. Mazingira yako ulionayo, maisha unayoishi, tabia ulionayo inawakilisha kile kinachoendelea ndani yako. Halo? Tusipojifunza kwa maneno jinsi ulivyo, tutajifunza kwa tabia. Haineni chochote dhambi kinachompeleka mtu jehanamu ni dhambi. Amen. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Mithali, mwanangu, mtu mbaya Ushawishi kutenda dhambi, kataa. Leo wangapi mnashawishika na mnakubaliana na hayo? Leo wangapi mnashawishika na mnakuwa tayari kwa hayo? Vingapi mnavifanya na nafsi zinashuhudia ya kuwa hili ni kosa? Aliye mbinguni akurehemu. Aliye mbinguni akurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliye mbinguni akurehemu, akusaidie. Akisha kusaidia utajua unachotaka kukifanya. Amen. Akisha kukusaidia utajua kinachotakiwa kufanyika. Geukie mtu mwambie acha dhambi. Rudia tena. Mwambie acha dhambi. Nataka tusome kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura yake ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wake wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Ule mstari wa pili, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Narudia, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, kwa maana ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ule mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Bwana Yesu atukuzwe. Atafanya maskani pamoja na nani? Na wanadamu. Hebu sema na wanadamu. Anasema, akasema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Haleluya. Nao watakuwa watu wa nani? Wa Mungu. Yaani mimi na wewe tutakuwa watu wa Mungu, lakini hatui watu wa Mungu kama tuna makando kando. Hatui watu wa Mungu kama tuna mauzauza. Hebu sema mauzauza. Hatui watu wa Mungu kama tuna vitu vinavyotufuatilia. Hatuwezi kuwa kwenye maskani aliyoandaa Mungu kama tuna makando kando. Kama tunataka kuwa watu wa Mungu na kama tunataka kuwa pamoja kwenye maskani yake aliyoifanya yeye, ni lazima tuwe watu wa kutubu dhambi na kuikimbia dhambi. Haleluya. Tuwe watu wa kutubia dhambi na kuikimbia dhambi. Tukiwa watu wa kutubia dhambi, tunaweza kuwepo kwenye hii maskani ambayo Biblia tunaoisoma.
Anasema naye amefanya maskani pamoja na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maskani yake atakayoifanya ni pamoja na wanadamu. Sasa ni mwanadamu yupi atakayeingia kwenye hiyo maskani? Ni yule aliyetubu dhambi na kuiacha, kumaanisha ya kuwa yeye na dhambi ni vitu viwili tofauti. Atukuzwe Mungu juu, atukuzwe Yesu. Yeye na dhambi ni kama paka na panya, haviwezi kukaa pamoja. Haleluya! Lakini kama paka na panya watakaa pamoja, manake dhambi na mtenda dhambi watakuwa pamoja. Na kwa namna hiyo, ile maskani anayozungumzia hapa, muona maono haya, mambo ya mbinguni, hiyo maskani itakukosa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hautakuwa miongoni mwa ile maskani, hautaingia mahali pa mji ule mtakatifu ambayo Yohana anazungumza mambo aliyoyaona, mambo aliyoyaona. Tikisa mtu mwambie mambo aliyoyaona. Yohana anasema ameuona mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na uwe na uhakika ya kwamba mji mtakatifu hawaingii wazinzi humo ndani, hawaingii walawiti humo ndani, hawaingii wezi humo ndani, hawaingii makahaba humo ndani. Wanaingia watu ambao mioyo yao walishaamua kumalizikia kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema moyoni, mbona nilijipanga tofauti leo nasikia tofauti. Weka hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mmezoea pokea pokea, funga kamba huyo. Leo ngoja sindano hii Roho Mtakatifu akusaidie. Ipenye sawa sawa na wewe upone. Tikisa mwenzio mwambie kubaliana nacho. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya, inakunyima uhuru. Dhambi inakukosesha mbingu. Haleluya. Kuna mtu anauliza dhambi ni nini sasa? Dhambi ni kile unachofanya ambacho kinasababisha wengine wanakosa amani kwa hicho. Halo? Halo? Ukavaa kinguo kimebana mwili, chupi inaonekana nje, ni dhambi. Umevaa kinguo kama unaenda disco na umeingia kwenye ibada, ni dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Narudia tena, mkao uliokaa ni dhambi. Maana mna mikao mnakaa, mikao ya mtego. Na siku hizi tunasema kitegeo. Sawa? Lakini uwe na kitegeo, usiwe na kitegeo, umekaeje na Mungu wako? Umekaeje na Mungu wako? Kile kinachokufanya wengine wanakosa amani ni dhambi. Halo? Ah. Kwani hamwaoni huko wanakopita huko mitaani? Sasa msiniangalie vibaya, nazungumza wanaopita huko mitaani. Humu ndani wote ni watakatifu. Shika mwenzio mkono mwambie wewe sio wewe. Jiangalie. Anasema miili yenu iwe safi na mavazi yenu yawe safi. Kulikoni? Umevaa kinguo mwingine akikutazama na angalia pembeni. Umevaa kinguo mpasuko umekuja mpaka Pentagon. Sio kama unanielewa ninachozungumza. Mwenyewe umekaa hapo, umerelax. Mambo yote yako nje. Unamtega nani? Nani unayemtega? Sikiliza mwanangu, hata kama una sura kama fenesi, kama Mungu anamjua aliye wa kwako atakuja tu. Nakwambia haji kwa sababu ya kitegeo cha nguo. Mwangalie mwenzako, mwambie sio nguo. Anguka humu. Kama Mungu anamjua aliye wa kwako atamleta tu.
Najua hii hamwezi kuipigia makofi. Hii chungu. Halo? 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 Na mimi nilishasema Jumatano, tukasema hivi, ukiona gari la ambulance lina alama imewekwa, alama gani? Alama nyekundu, si ndio? Na nikasema wengi tunasemaga ni msalaba, lakini sio nini? Ni nini ile? Inatafsiri nini? Nyongeza. Inatafsiri nini? Huduma ya kwanza, si ndio? Inatafsiri nini? Huduma ya kwanza. Halo? Lakini ukiona gari limefunga kitambaa nyuma, halitafsiri huduma ya kwanza. Linatoa tafsiri kwamba mimi ni danger, ni hatari. Mnielewa? Nikakwambia na akina mama, akina dada ambao mnaweka alama nyekundu kwa midomo yenu, mnatupa taarifa ya kwamba ninyi ni nini? Tikisa mwenzako, angalia vizuri, mwambie wewe ni shida. Mwambie wewe ni shida. Unalikimbiza gari lina nondo, limefunga kitambaa chekundu nyuma, unakwenda wapi? Akina baba Mungu naangalia, kuna magari mengine yameweka alama kwa mdomo nyekundu, yanaonyesha hatari. Na kuna mengine yanapita yameweka miaka Pentagon iko, wewe ni hatari. Pote ya habari mlichukie leo, lakini habari imefika. Kuna mtu anaweza kukaa vizuri kwenye kiti vya moto. Vya moto. Mwambie, muulize mwenzo vipi? Vya moto, vya baridi. Mungu akusaidie. Mungu, wanaume mzinduke. Sio wote wenye alama nyekundu mdomoni wana amani. Wengine wanaonyesha jinsi walivyo ni hatari. Na wengine wanasiliba vyeusi. Wanaanzia huku mpaka huku. Wakirudi kwa mdomo wana mwambie mwenzako wewe.